Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady, naona mapambano yanazidi kuwa ya moto kati yake pamoja na mashabiki wa Tanasha na mashabiki wa nani hawa na mashabiki wa Hamisa Mobetto, kwa sababu wao wenyewe sasa hivi bwana wameungana.
Inaonekana wameungana.
Kwao nali tukiona mashambulizi hapa ambayo yanaendelea, sisi tunajua tu ni timu pinzani.
Na Zari anapenda kujibizana sana.
Eh?
Unajua katika
Unajua weekend ndo aga anajibizana.
Ya weekend, lakini hata kama yule hata ukimchanganya siku ya yaani hata kama ni yupo kazini, kafika kazini hivi kamvuruga, anaingia na wewe, anatembea na wewe live, yupo lazima anunue bando.
Haijalishi yupo kazini au yuko wapi.
Pinto, una hela hapo M-Pesa nitumie chapu, nataka nicheze na hao watu kwanza, mimi nimeishiwa hela. Nani Rafaeli mwambie hapo kama ana hela yoyote hapo kwenye simu yake anirushie. Kwa mimi niko ofisini afu nimeishiwa na ni credit au nenda benki. Kwa hiyo anaweka bando kwanza hata 50,000. Nicheze nao wanaotaka kunisumbua mimi.
Lakini akule ni randi.
Landi, wanatumia landi, lakini voice anaweza katumia hata Tigo Pesa akaunga hata Zantel akaunga. Kwa hiyo yani huyu yeye anapenda sana kujibiza kwa sababu tunakuja kuona Tanasha, Hamisa. Hamisa tunaweza kusema kwamba kile kipindi kile ameweza ameposti nani yule Jagwa mtoto wake, tukasema light kama hii tukio ndo lingekuwa ni Zari kafanywa hivi. Aliyekuwa ameposti kwanza angesoma namba. Angesoma namba plate D. Namba moja, namba yani angesema kwamba mimi najuta kufanya kitendo. Zari yeye huwa habakizi mtu. Zari hana mtu wa kubembeleza. Zari sio mtu. Yani Zari umekuja pap anatembea na wewe. Kwa sababu ana kwanza anajiamini, anakuzidi maisha. Yaani kwanza unajua Zari anachokifanya
Kwamba mtu yeyote anayemfuata Insta anamzidi maisha.
anamzidi maisha. Yaani Zari anachokifanya, yaani yeye akishaona ume comment tu upuzi, ana click kwanza na kuangalia huyu vipi, huyu anakuta una followers 4,000 au buku au followers 5, umefollow watu 50, yani maanake walio follow ni wengi kuliko hata wale ambao wamekufollow wewe.
Anakutembelea kwanza kwenye akaunti yake.
Kwa hiyo sasa huyu kweli anaongea maskini. Linacheka kwanza Lizari, linakunywa kasoda kwanza kabaridi. Alafu anasema linakuja linaandika tuna masaa 24 ila utakufa na umaskini wako.
Utakufa na umaskini wako.
Unaniongea mimi tajiri. Kwanza watu wote wako very inspired na mimi. Kitanda nacholalia mimi utaona mtu ameweka decoration kama mimi. Kwa be inspired, be inspired. Zari akisha baada yani hapo ameshakutembelea, ameshaona wale comment upuzi je? Lakini akitoka pale ale comment ana follow hata milioni 7 anashtuka kidogo. Kwa nini nimemkosea nini tena? Na yeye anashtuka. Nimemkosea nini huyu mdada huyu?
Maana anaona, kumbe tajiri mwenzangu.
Tajiri mwenzangu followers la milioni 7. Nimekosea nini wewe dada? Anamfuata na DM. Nimekosea nini wewe dada? Mbona unapenda ugomvi? Lakini kama akikuta ni akina Kali my story, akikuta ni akina Originalist, followers si 500,000. Una miaka 10 kwenye game. Sema sawa. Utakufa maskini. Be inspired. Unajua Zari anapenda sana kabla haja kujibu Zari, anapita nawe kwanza anaangalia huyu ni nani. Ukikuta labda ana followers milioni 10, anashtuka au ni ndugu yake na Trump au ni nani huyu? Anashtuka kwanza hata kujibu. Dada nimekosea nini mimi kwanza unaweza kujibu kwenye page yangu? Niambie basi nimekosea nini? Lazima ashtuke kwanza, lakini akuta ndo hao sisi ambao tuna followers 60. Alafu umefollow watu 10,000 wote ni mastaa wanaokuzidi hela, alafu umefollow watu wakubwa.
Alafu maforo watu 10,000.
Yaani si hawa Tanzania tuna matatizo hatari sana. Tunapenda kukuta mtu anafungua account ya Instagram na follow wote mastaa wote. Unaona? Wote. Kuja kuona amefollow Diamond, nani, Alikiba, Jux, Baba Levo, yani wote, Dudu Baya, Senzo, yani wote ka follow, lakini yaani kusema huyu wewe sio star, unafollow mastaa wa nini? Watakusaidia nini? Unajua sio fresh eh? Sasa Zari waga na ndo waga napita na wale sawa watu ambao kidogo nakuta wamecomment vitu vya kipuzi, anaangalia kwanza hapa ananizidi nini?
Kweli.
Akikuta labda umekalia hata Bentley kwa pembeni umepaki tena nyingine Jeep umepaki kwa pembeni Hama. Kaka nimekosea nini mbona nitukana? Anakuja kipole. Lakini akikuta anakuzidi kwa kila kitu ndugu yangu, ndio utatukanwa mpaka uchanganyikiwe. Tukana unasema mpaka unakonda hapo hapo. Kalima story kama kali kaone na mdomo wake kama vile kanapigwa upepo wa daa. Zari na matusi ni hatari sana. Zari na matusi sana.
Balaa akija kuamulia, huyu mama ni moto.
Zari akikwambia unaweza ukahama ukauza akaunti ya Insta kwa dalali kwamba bana dalali wa nyumba na viwanja tunaomba hela hiyo akaunti chukua.
Tangaza majumbe kwa watu hao.
Tangaza manyumba kwa watu.
Ni hatari sana Kiwela. Kwa hiyo amewajibujibu baadhi ya watu ambao wanajichobo, ambao wana shobo. Anakuangalia kwanza hapa ana uwezo gani? Pigwa dongo pale pale. Zari the Boss Lady. Huyo ndo star kwenye movie yetu.
Zari the Boss Lady. Bwana, huyu anaitwa Chogorama.
Ndo.
Huyu hapa anaitwa Chogorama amekuja kusema kwamba unajikodisha, kwamba hujakodisha kweli ili uweke hiyo plate number.
Ile ya jina.
Ya jina hiyo ambayo umeandika baba lao.
Ya, ile Kwamba amekodisha gari, aweke plate number, afu apige picha, achukue video, afu apite hivi.
Kwamba
Kuna watu wanaishi maisha kama yale.
Kweli?
Wapo watu wa hivyo.
Okay.
Anaweza akachukua gari hata akaenda, unajua kuna wale wengine ambao sisi wa Tanzania kidogo kuna wengine lakini sio wote. Kwa kidogo elimu yao inakuwa wana ulimbukeni tuseme wa maisha. Mtu anaweza kama amepata hata msichana mtaa fulani, akabidi amtafute rafiki yake ambaye ana gari. Ndio mwanangu lazima mwanangu ndinga. Lazima afika mle, naomba nako alaba yako mwanangu. Anachukua gari, anachukua na viatu, anaenda kwa yule mdada. Anaonekana ana gari.
Mzee mwanangu, cheni mwanangu.
Lazima cheni mwanangu. Hii ni silver mwanangu. Hii ni silver au diamond yenyewe? Na mwanangu ni silver. Mungu nitoe mwanangu. Kwa hiyo kila anachukua cheni, anachukua nini, alafu anaenda na malashi anazima, alafu anaenda kwa mwanamke. Mwisho wa siku mtoto watu anaingia king, alafu na watoto wa kike wa Tanzania ni very very easy. Yaani una push tu hivi. Ukishuka tu na gari alafu unabamiza mlango wa gari kwa hasira.
Kapo.
Gari ni ya kwako, unakanyaga na mguu. Sasa inaonyesha kama ni ya kwako, sema hii ni ya kwake. Unaona amekanyaga teki la hatari. Kwa kuona hii ni ya kwake. Gari ambayo sio ya kwake anaweza kukanyaga hivyo. Kwa mtoto watu anaingia mkenge, alafu jamaa anarudisha gari, jamaa alafu anapeleka kwenye geto kake, analala chini. Hapo ndo utajua.
Anakuambia kuna mchongo fulani hivi nausikilizia kutoka Marekani.
Kuna ile anafukuzia.
Kwa sababu ile gari yangu kama ambavyo umeiona kidogo, na hili mafuta na nini, so unajua vitu vidogo vidogo, vitanda na vinini, aga ni vitu vidogo vidogo vinakujaga kwa baadaye. Lakini
Mtoto watu wanaanza kusema, kwa hiyo ni nini? Mtoto hapo ndo utasoma namba.
Sasa mimi namiliki gari ya milioni 30 ikosa kitanda cha laki mbili.
Kitanda, Nigawa vyote. Nataka nitinge kitanda kimoja tena. Niagiza kitanda kutoka Chinese, kutoka Japanese. Anaanza kudanganya mtoto watu, anaingia mkenge, mwisho wa siku anapigwa mimba, alafu naachwa solemba.
Kweli.
Huyu washamaliza kazi, mahesabu ni wanaanza kuhesabu kenchi.
So huyu hapa, huyu anaitwa Chogorama, ni muuza suti huyu. Mtu kutoka Kenya.
Huyu sio yeye, huyu unajua muuza suti mwingine yule.
Muuza suti ni huyu Chogorama.
Chogorama yeye anauza suti. Okay.
So huyu hapa anakuja kusema kwamba sizipo da.
Okay.
Huyu ni Mtanzania huyu.
Plate number sasa.
Anasema kwamba hizo plate number sizipo da.
Zari anamjibu. Okay.
Na wewe nenda ukakodishe uweke jina lako.
Okay.
Sizipo da.
Hizo gari zipo?
Hizo mambo ya kukodi.
Ya kodi zipo yapo da.
Na yani hizo plate number za kukodi zipo da.
Zipo da.
Hayo magari pia yapo da.
Kwa inawezekana ukakodi hiyo gari, uweke plate number ya jina lako, alafu pige picha. Okay.
Anasema kwamba kakaangu kanunua na kaweka baba lao. Usipotaka jipe broko.
Ye mwenyewe kabla Zari hajaamua, hajafanya maamuzi ya kumblock.
Ajibroko mwenyewe.
Ye mwenyewe ajitoe au ajiue. Kwa sababu Zari akimwamlia anaweza kumfunga kabisa. Huyu bwana Chogolama bana. Utakuja Zari unapojibizana na huyu mtu kama huyu bana, huyu ni mtu mkubwa. Huyu mtu
Unaweza kafungwa na ukoo mzima.
Huyu mtu anaongea na rais wa Jamhuri ya Muungano wa rais wa Seven yule. Yule anahusika kwenye mambo ya umisi, sheria, anaitwa serikali njoo usimamie.
Anaweza akaitoa nchi katika uchumi fulani akaileta kwenye uchumi wa kati.
Uchumi wa kati, nchi imetoka chini kule, anaweza akaipushi. Alafu anaanza kujibizana na tajiri kama huyu. Unajua anakuja tufungwe bure. Vitu vingine tunaviacha vinapita. Tunaviacha tu vinaenda.
Kweli.
Kwa sababu usilazimishe bana. Zari anaweza akakufunga. Ukajifanya hata nini na mifugo ya mifugo ya sitaki uziuze, na zile mifugo zako zikafungwa gerezani, zikafia kule kule na zenyewe gerezani. Yaani kaamua tu kuharibia maisha, ili mradi tu upate tabu.
Ili mradi upate tabu.
Zari ni mtu mwingine sana. Mimi namheshimu sana. Namuogopa kwanza.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.